Kwanza tunayopata kwenye aya tulizomalizia, tahrifu kalamillahi ni kubadilishwa kwa maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema Mayahudi wamebadilisha maneno ya kitabu chake. Sasa maana ya tahrifu, tahrifu kalamillahi, kubadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu, yusaddiqu bitawilihi ta'wilan fasida, ni kwamba inasadikiwa kwamba ta'wili ya hayo maneno mtu huifanya ikawa ta'wili potofu. Ta'wili maana iliyokusudiwa. Mungu kasema kadha kadha, kakusudia nini? Sasa watu maksudi kufikisha ujumbe potofu kwa watu, wakawaambia Mungu hapa kakusudia hivi, kinyume na ilivyokusudiwa. Hiyo ni namna moja ya tahrifu. Na maana nyingine, wabisidqi bimaana taghyiri, inasadikiwa pia tahrifu kwa maana ya kugeuza kabisa. Sio kwamba neno lipo linasomeka kama lilivyo, lakini mtu akatoa tafsiri nyingine. Lakini maana nyingine ya tahrifu ni kugeuza kabisa neno ukaliondoa na ukaweka neno jingine. Hiyo nayo vile vile ni tahrifu. Watabdilu, na kubadilisha, kuweka kitu badala ya kitu kingine. Tabdilu kalami lahi, kubadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu, pia nayo inakuwa ni tahrifu. Waqad waqa'a fi akhbari alyahudi at-tahrifa bitawili wat-taghyiri. Kwa hawa wanawachuoni wa Kiyahudi wanaosimuliwa hapa, matokeo yote haya wameyafanya. Wamebadilisha maana kwa tawili na wakabadilisha maana kwa kubadilisha na kugeuza. Kama faalu fi sifati sallallahu alayhi wasallam, kama walivyofanya katika sifa za Mtume. Ile bishara yote aliyoitoa Mwenyezi Mungu kwenye vitabu hivyo, wanawachuoni wa Kiyahudi walibadilisha kwa maandishi. Qala al-allamatu Abu Suudi, mwanawachuoni Abu Suudi amesema, ruya, imepokelewa simulizi za hadithi kwamba anna akhbara al-yahudi, kwamba hawa wanawachuoni walezi wa dini ya Kiyahudi, khafu zawala riyasatihim, waliogopea kuondoka ule urais wao. Kwa muda mrefu wao Mungu kawafanya ndio wenye kuongoza duniani. Kwa muda mrefu Mwenyezi Mungu anawaleta mitume kupitia Banu Israili. Kwa muda mrefu vitabu vinavyotoka mbinguni vinakuja kwao. Sasa wakaona mwelekeo uliopo kwamba heshima hii itaondoka kwetu, wapewe watu wengine. Sasa waliliogopea hilo wanawachuoni wa Kiyahudi kwamba Mwenyezi Mungu anaiondosha heshima hii na anaiweka katika taifa jingine. Walipoogopea hili wanawachuoni wa Kiyahudi, faamadu ila sifati nabii sallallahu alayhi wasallam, wakazivalia njuga na kuzikusudia kwa makusudi sifa zote za Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi Taurati, zilizomo katika kitabu cha Taurati. Wakanat hiya fiha, na hizi sifa za mtume zilikuwemo katika Taurati kwa ishara zimezungumzwa. Kwa mfano, husnul wajhi, atakuwa ni mwenye uso mzuri, sura yake nzuri. Husnu sha'ri, ana nywele njema. Akhalul ainaini, macho yake kama yametiwa wanja, jinsi vile yanavyovutia. Abyadu, ni mweupe. Rabatu, ni mkunjufu wa kifua, yani kama sisi tunasema mtu wa miraba mine, mtu wa miraba. Hizi sifa hizi zote walivyoona zinakubaliana na Muhammad, wao wakasema basi tubadilishe upesi kwenye kitabu chetu, ili generation, vizazi vyetu sisi visije vikapata kufananisha vikasema huyu ndo mwenyewe alozungumzwa. Hizi sifa kwenye kitabu tuziondoshe, tuwarithishe watoto wetu sifa zisizokubaliana naye. Kwa hiyo wakaelekea katika Taurati, wakafuta kila linalomkubali Muhammad, wakaliondoa. Faghayaruha, wakazigeuza sifa zote hizo. Wakatabu makanaha, wakaandika mahala mwa hizi sifa sifa nyingine. Kwa mfano, siwal ni mrefu sana, wakati sivyo alivyokuwa Muhammad. Azraku ni mtu mwenye macho ya papo, rangi ya bluu, wakati sivyo sifa ya Muhammad. Ni wao Mayahudi ndio wenye sifa hizo, macho yao kiini mboni yake kama ina ubuluu buluu, wakaandika hivyo ili isikubaliane na Muhammad. Na sabtu shari, Nywele zake za grey au za zile nywele za watu kama wazungu wazungu wanaonekana, isikubaliane na Muhammad mwenye nywele nyeusi nzuri. Fa idha sa'alahum al-amma, watu kwa ujumla wakiwauliza kuhusiana na ukweli wa habari za Muhammad na anayoyazungumza, mbona yana ukweli ndani yake, si ndo huyu lakini mtume mwenyewe? Basi wao walikuwa wanajibu qara'u ma katabuhu biaidihi, wanawasomea Taurati yao ile yenye maneno walioyaandika wao kwa mikono yao ambayo hayakubaliani na Muhammad. Wao wanawaambia mtume tuliambiwa sisi kwenye Taurati atakuwa na sifa hii na hii na hii, zile walizoandika wao, zile ambazo ziliandikwa asili zinazokubaliana na Muhammad ikawa hazionekani tena. Hiyo ndo maana Mwenyezi Mungu akasema yuharifuna alkalima min ba'di mawadhi'ihi wa nasu hadhan mimma dhukiru bihi, wanayapotosha maneno baada ya Mwenyezi Mungu kuwawekea kwa uhakika, na wakasahau sehemu kubwa ya kile ambacho walikuwa wamekumbushwa. Mawaidha waliopewa yote wakayatupilia mbali. Ni kulinda urahisi wao, heshima waliokuwa wanayo muda mrefu isiondoke. Wanasema haiwezekani, haiwezekani kupewa fulani heshima hii na ili hali sisi tunataka ibakie kwetu. Lakini utume hawateuliwi watu kwa kura, wala hakuna vikao vya kimataifa vinavyoteua mitume. Mitume huteua Mwenyezi Mungu mwenyewe. Wao hawakukubaliana na maamuzi ya Mwenyezi Mungu kabisa. Alfaidatu thania, faida ya pili tunayoipata katika aya zilizomalizika, tahrifu biqismiya waqa fi alkutubi samawiyya kataurati wal injil, mabadiliko ya kuondosha sehemu za sura au aya zilitendeka katika vitabu vilivyotoka mbinguni vya Mwenyezi Mungu kama Taurati na Injili. Kama qala taala, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, yuharifuna alkalima an mawadhi'i, watu hawa Mayahudi na Wakristo wanayaondoa maneno ya Mwenyezi Mungu mahala mwake yalimowekwa ili kupotosha maana iliyokusudiwa isifahamike. Hiyo ni aya ya 13 ya Suratul Maida. Amma tahrifa bimaana ta'wili, ama hii tahrifu ayani mabadiliko kwa maana ya kubadilisha ta'wili albatil iliyokuwa sio ta'wilu albatil, ta'wili iliyokuwa sio ta'wili ya batil. Faqad waqa'a fil Qur'ani, hii imeshatendeka sana kwenye Qur'ani. Watu wa Qur'ani na wao pia wanafanya ta'wili ya kubadilisha maana ya maneno, ta'wili yake kwamba neno lipo kama lilivyo, msomeshaji sasa ndo anaoleta maana nyingine, kama tulivyosoma huko nyuma aya inasema innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara wasabiina man amana billahi wal yawmil akhir fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Maana ya aya ni kwamba watu wote kuanzia wa Muhammad, wa Mayahudi, wa Kristo wanapaswa waikubali imani kwa fomati yake ilivyo kwenye vitabu vyote alivyoshusha Mungu, na wakubali kila mtume aliyetumwa wamtambue kwa nafasi yake. Kwa hiyo Waislamu waumini wa Muhammad wanapaswa waboreshe, warekebishe imani yao kila wakati, waiangalie. Na hao Mayahudi na Wakristo wana wajibu huo huo. Watakapofanya hivyo, ndio Mwenyezi Mungu anasema matendo yao yatakubaliwa na hawatakuwa na hofu siku ya Kiyama wala hawatahuzunika. Wao wengine wanabadilisha tawili, wanasema laisa alyahudu wan-nasara bimukallafina biimani bi Muhammad, hawa Mayahudi na Wakristo hawakulazimishwa lazima wamwamini Muhammad. Kwa aya hii kwamba Mungu anasema muumini, Yahudi, Mkristo, pagani, madamu anajua tu Mungu yuko na mema anafanya, basi atakwenda peponi. Wapi na wapi tafsiri hizo mbili? Kwa hiyo kuna kubadilisha ile tafsiri ya aya hali ya kuwa aya ilivyoandikwa imebaki vile vile, na kuna kubadilisha kwa maandishi kabisa, aya ikachomolewa maneno yake kama ilivyoteremka, na watu wataalamu wakatia maneno mengine ambayo yanakubaliana na maana wanayotaka. Kwa hiyo sasa anasema ama hii kubadilisha kwa maana tu, hii kwenye Qur'ani imetokea sana, mbona watu wanafanya sana kwamba neno liko vingine na wao wakafanya vingine. Haya hata Waislamu pia kwa wingi wanafanya au tunafanya. Wamefanya mina jahlati, watu wajinga wajinga katika Uislamu, walmulahidati, na watu wanaopenda kupinga ukweli kwa sababu tu hawakuridhika nao.
Na wao hupotosha maana ya aya au hupotosha ukweli wa tafsiri ya aya. Wa amma tahrifa bimaana isqati al-aya, ama mabadiliko kwa maana ya kuiondoa aya nzima, wa wadai kalami badalaha, na ukaweka maneno mengine badala yake, kwamba watu wakawa sema aya hii ndiyo ya Mungu lakini hatuipendi. Sasa tufanyeje? Vitabu vyote hivi vya Taurati vipigwe marufuku, visisomwe, vikusanyeni, vikakusanywa. Sasa ichapishwe Taurati mpya humu ambamo mna mashakili na sisi turekebishe, tuweke maneno mengine. Yakawekwa maneno mengine. Kwa hiyo kizazi kilichokuja kikapewa Taurati, lakini Taurati ambayo ni maandishi ya mikono ya wanadamu wenyewe. Hili la kuondosha aya kwa maandishi na ikawekwa aya nyingine badala yake, faqad hafidha Allahu minhu kitabahu al-aziz. Hili kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu amelihifadhi kwenye kitabu chake hichi kitukufu. Watu kwa aina yoyote ile ya utaalamu walionao hawawezi kuibadilisha kimaandishi Qur'ani. Dunia nzima itajua, na lazima wenye kumpenda Mwenyezi Mungu au wanaomwogopa watariact. Kwa hiyo Qur'ani kwa mfumo wake ilivyo, kuirekebisha kimaandishi si kazi rahisi. Mwenyezi Mungu mwenyewe kaamua kuihifadhi. Lakini kwenye tawili tunafanya sana, na vile vile ni kosa tu. Hata kama wasema sijakiharibu kitabu chake, kiko hivyo hivyo. Kumwambia mtu maneno ukaambia Mungu ndo kasema hivi, kumbe sivyo, ndo lile lile kosa lenyewe. Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani Suratul Hijri aya 8, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi ndo tulioteremsha ukumbusho huu wa Qur'ani na sisi tuna dhamana ya kuhifadhi. Makosa yaliyotendeka kwenye vitabu vya Mungu vilivyopita, kwenye kitabu hichi tumedhibiti, hayatotendeka tena. Hiyo ni faida ya pili. Alfaidatu thalitha, faida ya tatu, rawa al-Bukhari, amepokea Imam Bukhari an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, hadithi iliyosimuliwa na sahaba Abu Huraira, Allah aridhike naye, annahu qala, ni kwamba Abu Huraira amesema, lamma futihat Khaybara, ulipotekwa mji wa Khaybar, na mji wa Khaybar uliingizwa katika dola ya Uislamu kabla ya fathu Maka. Kwa hiyo hizi futuhati ni nyingi sana zilikuwepo, kama ilivyo fathu Maka ilianza kwanza fathu Khaybar na miji mingine ya karibu na Madina, na Maka ikawa inaingizwa katika mipaka ya dola ya Kiislamu. Kwa hiyo ilipofanyika hiyo fathu ya Khaybar, uhdiyat li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam shatan fiha sum, Mtume alipelekewa hadia, yani zawadi. Alipelekewa mbuzi keshaokwa au kachomwa, lakini katiwa sumu. Wale muhisi ni mtu mlafi mlafi sana, labda wakasema mpelekeeni zawadi hii mtume wa Mwenyezi Mungu. Ni katika vitimbi vya Mayahudi. Mbuzi safi sana, nyama steki ya hali ya juu, wakaichoma wakaiunga vizuri sana, inanukia kabisa. Akapelekewa mtume hali ya kuwa imetiwa sumu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam akasema, ijma'u li man kana min alyahudi huna. Aliwaagiza tu watendaji wake, watu wake wa karibu, nikusanyieni Myahudi yoyote katika eneo hili, Mayahudi wote nikusanyieni hapa. Kabla ya ile zawadi yake kuitumia, kwanza katoa agizo, ijma'u li, nikusanyieni, man kana min alyahudi huna, yoyote aliyekuwa ni Myahudi nikusanyieni, nileteni hapa. Kwa hiyo watendaji wameshapewa kazi, agizo likafanywa kazi, wakakusanywa Mayahudi, munaitwa na mtume wa Mwenyezi Mungu. Japo wao hawamtambui kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini wale wanaomtambua kwa hivyo wakafanya hiyo kazi na wakawakusanya Mayahudi wakawaleta mbele ya mtume. Faqala lahum, mtume akawaambia, faqala lahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam akawaambia Mayahudi, man abukum, nyie baba yenu nani? Man abukum, baba yenu nyie nani? Qalu fulani, wakasema baba yetu ni fulani. Mayahudi waliokuweko hapo, baba yenu nani? Qalu Wakasema fulanu, baba yetu ni fulani, wakamtaja huyo baba yao. Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhabtum, munaniongopea, hamsemi kweli. Bal abukum fulani, lakini baba yenu halisi ni fulani, sio fulani mnayemtajia. Mnasema uongo eh? Mnasema uongo. Baba yenu mnaomtajia si, lakini baba yenu ni fulani, akawatajia mtu mwingine. Kadhabtum bal abukum fulanun, munaniongopea, lakini baba yenu ni fulani. Faqalu sadaqta, wakasema ni kweli ulivyosema wewe, tumekuongopea na baba yetu ndio huyo ulomtaja. Wabararta, na umenyoosha maneno yako sawa sawa, hayana kasoro, umekuwa ni mtu uliyesema kweli na umetenda uadilifu. Thumma qala lahum, kisha Mtume akawaambia, hal antum sadiqi idha sa'altukum anhu, je, mutaniambia sasa ukweli nitakapokuulizeni chochote kuhusu yeye? Qalu naam, wakasema tutasema kweli, tutakwambia kweli utakapotuuliza chochote kuhusu yeye. Qalu naam ya Abal Qasim, wakamwambia ndiyo, tutakujibu ukweli ewe babake Kasim. Waarabu wana utamaduni huu kama tulionao si hapa. Mtu akishapata mtoto huitwa babake fulani, mamake fulani, na Waarabu ndo walikuwa wanaitana kama hivyo. Sasa Mtume mtoto wake wa kwanza akiitwa Qasim, kwa yeye akaitwa Abal Qasim. Kwa hiyo akamwambia naam, tutakuambia ukweli babake Qasim. Wa in kadhabnaka, na ikiwa tutakuongopea au tutakuambia uongo, arafta, wewe utajua tu, tunakufahamu sisi wewe. Tukikwambia uongo wewe utajua tu. Arafta kadhibuna, utajua uongo wetu, kama araftahu fi abina, kama ulivyojua kuhusu baba yetu. Sasa hivi tunaelewa, tukikwambia uongo utajua, kama tulivyokudanganya kuhusu baba, basi na hili jengine lolote tutakapokuambia uongo utajua. Faqala lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam akawaambia, man ahlu nari, watu wa motoni ni wepi? Manake nyie mna dini na sisi tuna dini, na hatukubaliani. Nyinyi dini yetu hamuitambui kama ambavyo na sisi dini yenu hatuitaki. Lakini nyie mnamwabudu Mungu na sisi tunamwabudu Mungu. Nyie mnatuambia sisi watu wa motoni na sisi tunakuoneni nyinyi ndio watu wa motoni. Sasa ninakuulizeni kweli kweli, hasa msijibu kimaskhara. Man ahlu nari, watu wa motoni ni wepi? Swali hilo wanasema wataalamu ni technical question, swala la kiufundi. Man ahlu nari, ni nani watu wa motoni? Faqalu, wakasema kwa kigugumizi kabisa, nakunu fiha asiran thumma tukhalifuna fiha. Yani wanasema kwa lugha ya kubabaisha babaisha, nakunu fiha asiran, sisi tutakuwemo motoni kidogo kwa kipindi hivi fulani, thumma tukhalifuna fiha, halafu nyinyi ndo mtachukua nafasi yetu. Ina maana wao watatumikia kidogo, halafu wakishatoka wao tena sisi ndo tunakwenda kukogomezwa huko maisha. Wanajua maana yake ule ukweli kwamba kwa kweli wamekosea na kwa kosa lao itabidi waadhibiwe, lakini bado ndio yale matumaini tuliyosoma huko kwenye aya. Walipoulizwa, nyinyi mnahisi mtu wa motoni ni nani? Wakasema sisi tutakuwepo kwa kipindi kidogo kwanza kule motoni. Sasa sijui tutakuwa tumekaa wapi, tutakuwa tumekaa reception kwanza, tuwaache waheshimiwa kwanza waende kidogo tu, halafu wakitoka wao tena sie ndo tunaingizwa huko motoni. Ndio jawabu walojibu hiyo Mayahudi kwamba tutakaa motoni kidogo, halafu nyinyi mtatulivu, tukhalifuna, maana mtachukua nafasi yetu sisi, tukishatoka motoni ndo mnaingia nyie. Faqala lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu akawaambia ikhsau. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia ikhsau, wallahi la nukhlifakum fiha abada. Kwa hilo kateni tamaa, kateni tamaa, wallahi sisi hatutochukua nafasi yenu motoni maisha.
Sisi kama sisi hatuchukui nafasi yenu motoni, mkiingia ndo mmeingia, hakuna kutoka. Thumma qala lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha akawaambia hawa Mayahudi Mtume sallallahu alaihi wasallam, hal antum sadiqi an shay'in idha sa'altukum anhu, kuna na kitu chingine nataka nikuulizeni, lakini nitakapokuulizeni na hicho mtaniambia kweli? Qalu, wakasema naam, ndiyo tutakwambia kweli. Ya Abul Qasim, e baba yake Qasim. Qala, Mtume akasema, hal ja'altum fi hadhihi shati summan, kwenye huyu mbuzi mmetia sumu? Kaona huyu jamaa tena babu kubwa, yani hili kaliweka mwisho, kawauliza mengine, lakini mwisho ana kila swala ambia mtaniambia kweli nikikuulizeni? Wanasema naam, tutakwambia kweli. Sasa akaliuliza na hili mwisho, hal ja'altum fi hadhihi shati summan, je, kwenye huyu mbuzi mlonipa mimi zawadi mmetia sumu humu? Sijui watajibu vipi. Qalu naam, wakasema ndiyo kweli tumetia sumu humo. Naam, tumetia. Qala, basi Mtume akawaambia, fama hamalakum ala dhalik, ni kitu gani kilichokupelekeni mfanye hivi, munitilie sumu mie? Kipi kilichokupelekeni kufanya kosa hili? Faqalu, wakasema Mayahudi, aradna idha kunta kadhiban, tulikusudia kwa kukutilia hiyo sumu, kama wewe si mtume kweli, ni muongo tu, basi utaishtukia hiyo, utakula. Aradna, tulikusudia, idha kunta kadhiban, utakapokuwa muongo wewe, an nastariha minka, utakula hiyo sumu na sisi tupumzike na maudhi yako, ujifilie mbali, sisi tupumzike, ndo lengo letu. Lakini wa in kunta nabiyan, ikiwa ni mtume kweli, tulikuwa ndo tuna testi, lam yadhuruka, tulijua haitokudhuru hiyo sumu, ndo maana tukaweka, ndo testi yetu ya mwisho. Kama ni muongo utakufa kwa sumu, lakini kama ni nabii kweli tulijua hufi kwa hii sumu, haitokudhuru. Ndo swali lao walivyolijibu kiufundi na wao. Sasa sisi tunakupima tu, sasa tushajua wewe mtume kweli. Kama ungekuwa si kweli unadanganya, tungepumzika na maudhi yako ya muda mrefu haya, lakini tulijua kama ni mtume kweli haikudhuru iwe hii sumu. Hizo ndo dondoo katika aya tulizomaliza, ni katika jumla ya vitimbi vya hawa jamaa Mayahudi. Aya inayofuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idh akhadhna mithaqakum, bado ni aya zinazungumza habari za Mayahudi. Kumbukeni tulipochukua miadi kwenu. Wa idh akhadhna mithaqa bani Israil, kumbukeni tulipochukua miadi yenye uzito wa kiapo kwa Banu Israili. Tuliagana nao hawa kwamba la taabudu illa Allah, nyinyi hampaswi kumwabudu mwingine ila Allah. Mnakubali? Wakasema tumekubali. Kwa hiyo la taabudu ni katazo, hapana ruhusa kuabudu mwingine yoyote illa Allah, ila mumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bilwalidaini ihsana, na baada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu vizuri, kila mmoja kati yenu atende wema uliokamilika kwa wazazi wake wawili. Mwenyezi Mungu mumwabudu, lakini wazazi wawili muwatendee ihsani. Wadhil qurba, mkishawatendea ihsani wazee wawili, muwatendee ihsani na ndugu zenu wa karibu, waliyatama, na watoto mayatima muwatunze vizuri kama ambavyo mnavyotunza watoto wenu. Walmasakina, na muangalie haja za masikini, mujue shida zao na kuzitatua. Waqulu linnasi husna, na mnapoongea semeni maneno mazuri mema kwa watu. Yani ni katika maadili ya kijamii. Jamii inayo maadili haya kwa hakika inakuwa ina kiwango cha juu cha ustaarabu. Na hawa watu kwa muda mrefu wamelelewa kiwahai, walikuwa wanafundishwa ustaarabu. Ni watu ambao kama tunavyoona nyoyo zao zilivyo ngumu. Mambo kama haya yalikuwa yanadhibitiwa kwa maagizo ya aya walizokuwa wanashushiwa kwenye vitabu vyao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliwaagiza wa kuabudiwa ni Mungu tu, hamna haki ya kuabudu wanawachuoni wenu wala wazee wenu, ila wazee wenu muwatendee ihsani, na ihsani hiyo hiyo kama mnayowatendea wazee wenu muwatendee na jamaa zenu wanasabu, kuumeni na kuukeni, muwatunze mayatima, muwasaidie masikini, na muwe na ustaarabu wa kuongea maneno ya kheri.
Hata sisi haya yote tumepewa kwenye kitabu chetu cha Qur'an. Hii ni Qur'ani inasema hivi, lakini kuna direct speeches ambazo wamelengwa waumini moja kwa moja kwa kuitwa kwa sifa yao ya imani, ya ayyuhalladhina amanu. Mayahudi nao kwenye vitabu vyao walipewa mafunzo kama haya ili wawe watu wema wenye ustaarabu, wawe na tabia nzuri. Waqulu linnasi husna, nasemeni maneno mazuri mnapoongea na watu. Mkishafanya hayo, wa aqimu salata wa atu zakata, msimamishe sala na mtoe zaka. Lakini makubaliano haya ambayo ni mithaq Mwenyezi Mungu kayaita, pia hayakutekelezwa. Ni ahadi yenye uzito wa kiapo, lakini Mwenyezi Mungu pia na hili anasema thumma tawallaitum, kisha mliyapuuzilia mbali yote haya mkayapa mgongo, hayakutekelezwa bwana. Ni maagizo ndani ya kitabu, lakini hayakupata mtekelezaji. Illa qalilan minkum, isipokuwa wachache sana kati yenu ndo waliyachukua haya wakayathamini na kuyafanyia kazi, lakini wengi kati yenu mliyakataa. Wa antum mu'ridun, hali ya kuwa mmeyapuuzilia mbali kabisa. Hili tusome hata na sisi Waislamu. Kama maneno yaliyomo katika Qur'ani ni ujumbe kutoka kwa muumbaji kuja kwa viumbe wake, viumbe ndo sisi. Na Mwenyezi Mungu kusema maneno yake kwenye kitabu hichi hakufanya haya kama joki, mzaha au kejeli au ni burudani ukitaka tu usome. Inakuwa ni amri halali ambayo inamfikia aitekeleze. Kuamrishwa kisha uwezo wa kutekeleza ukawepo ukakataa ni kosa, au kukatazwa kisha wewe mwenyewe ukaona ujisikie ufanye ni kosa. Wao walifanya hivyo na sisi tukifanya hivyo ndo tunawaiga, tutakuwa kama wao. Allah analaumu wale walipuuza maagizo ya kitabu, kama ambavyo na sisi hatupaswi kuyapuuza maagizo ya kitabu. Wala tattakhidhu ayati huzwa, Mwenyezi Mungu anasema hizi aya zangu nimezileta zitendewe kazi, msizifanye kama ni kitu cha upuuzi tu cha kuachiliwa mbali, zitumieni hizi, ndio uongofu wenyewe, mafanikio yenu ya muhimu. Kwa hiyo haya ni nukuu za kupewa sifa za Mayahudi, lakini bado yanabaki ni mafunzo kwetu sisi pia kama Waislamu. Wa idha akhadhna mithaqakum, kumbukeni tulipochukua miadi kwenu, ya bani Israila, enyi wana wa Israili. Ilivyoandikwa wa idha akhadhna mithaqa bani Israili, tulipochukua miadi kwa wana wa Israili kwamba la taabuduna illa Allah, hapa duniani nyinyi hampaswi kumwabudu yoyote ila Allah, msiabudiane wenyewe kwa wenyewe. Mtume wetu aliletewa aya katika sura ya 3, akaambiwa awasomee Mayahudi. Qul ya ahlal kitab, Muhammad sema kuwaambia watu wa kitabu ni Mayahudi na Wakristo. Taalau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, hebu tukubaliane jamani, njoni tuwe pamoja kwenye neno linalotufanya tuwe sawa baina ya sisi na nyinyi. Mungu wetu ni mmoja na sie viumbe wake tu, ana haki ya kutuletea mwongozo wake, tushikamane nao kwa pamoja, tusifanye hizi tofauti zikawa kubwa kwa sababu zetu binafsi. Taalau, nyinyi watu wa kitabu, Mayahudi, Wakristo, njoni, mimi ni mjumbe tu, nimetumwa, tuwe pamoja kwenye hili neno. Taalau, njoni, ila kalimatin, kwenye neno, sawain, yani kalimatin sawain, njoni kwenye neno linalotusawazisha sisi tujisikie kuwa mbele ya Mungu tuko sawa sawa, bainana wa bainakum, baina yetu sisi na baina yenu nyinyi. Wala yatakhidhu ba'duna ba'dan arbaba min dunillah, wala tusiwe na tabia ya kufanyana wenyewe kwa wenyewe ni waungu badala ya Allah, kwamba nyinyi mnafuata mipango iliyopangwa na wataalamu wenu, ya Mungu ndo mnaikataa. Sasa hawa ndo mmewafanya wajuaji zaidi wa kukuongozeni kuliko Mwenyezi Mungu. Kosa kumfanya kiumbe mwenzako ni Mungu badala ya Mungu. Yaani unachukua agizo la kiumbe na unalinyenyekea kwa kulifanyia kazi, agizo la muumbaji lipo wala hulijali. Sawa sawa na mtu kuambiwa akamate asovaa helmeti anaendesha pikipiki barabarani, akaona hiyo ndo sharia muhimu na kosa kubwa sana, lakini yeye kasimama hapo swala za kutwa hajaswali, haoni kuwa kafanya vibaya. Anamtolea macho mtu kavunja sharia, sharia ya nchi, ya serikali, yeye hapo kutwa hajaswali.
Yeye hapo kesha ana mkewe na ana vimada. Yeye hapo anachukua tu kutoka kwenye mifuko ya watu wanyonge rushwa. Ana mradi yote haya kwake sio makosa. Ni mtu safi kwa sharia zake alizopewa na bwana wake. Hizi je, kaletewa nani? Wapi zitatendewa kazi? Kwa hiyo ni kumisplace hizi habari. Mayahudi wanaambiwa wamewafanya wanawachuoni wao ni waungu badala ya Mungu, kwamba wanachopangiwa kwenye mahekalu hicho kinafanyiwa kazi, kilichomo kwenye Taurati halisi iliyotoka kwa Mungu kimekataliwa. Na nyinyi mna Qur'ani, mnajisifia tu Uislamu wenu wa majina. Kilichomo ndani ya Qur'ani valueless, hakina thamani, lakini kilichomo kwenye vikao vyenu vya kila siku vya kiutendaji, hicho ndo mnakipa umuhimu. Bisa lidhalimina badala, ni badiliko baya wanalolifanya watu madhalimu. Mtii kiumbe kwenye amri anayokupa, ikiwa amri ile kumtii kwake ni kumtii na Mungu, na mkatalie kiumbe analokukataza ikiwa lile alilokukataza pia ni kukataa alilolifanya Mwenyezi Mungu. Wewe na yeye muna wajibu sawa mbele ya Mola wenu, sio yeye akupangie wewe na wewe utekeleze mipango yake. Kumbe kuna mengine yanakuhusu wala huyajali wala huyaelewi. Ndio matatizo walioyafanya hao jamaa ambao sisi tunasomewa habari zao. Kwanza la kulipa umuhimu dini yako, halafu ujijue cheo chako kuwa ni mtumwa kwa Mungu wako. Hili la Mungu kwanza liwe na muhimu wa kwanza, halafu mengine yote yanachukua nafasi zake. Mungu ndo alokuambia umtii kiongozi wako, kwa hiyo unamtii kwa kiasi cha hadhi yake. Mungu ndo kakwambia umtendee mema mzazi wako, kwa hiyo unamtendea kwa kiasi cha kumridhisha Mwenyezi Mungu. Mungu ukimheshimu kwanza, hawa wote kila mmoja akampangia la kwake, yanachukua nafasi yake yenyewe, sio yake yavizwe, mutukuze mengine. Ni kosa la kumpeleka mtu motoni kabisa, kwamba ndo unafanya yale mageuzi kwenye aya na ukachukua mengine ukayatumia, haya mengine yakawa hayana sehemu. Kwa hiyo alichukua miadi kwa wana wa Israeli kwa kiapo, kawalazimisha lazima muyatumie yaliyomo kwenye Taurati kama sisi tunavyolazimika kuyatumia yaliyomo kwenye Qur'ani. Haya ndio yatumiwe kwanza, alafu mengine yote yafuate mfumo au utaratibu au mwongozo huu. Hivyo ndo ninavyosema kwa mujibu wa maandiko. Sina chuki na watu wengine na kazi zao, lakini nasema kwa mujibu wa maandiko. Wa idha akhadhna mithaqa bani Israila, kumbusha Muhammad kwenye hichi kitabu tulipochukua miadi yenye uzito wa kiapo kutoka kwa wana wa Israeli, tukaambia Allah taabudu illa Allah, hampaswi kumwabudu yoyote ila Allah. Ibada ni neno la Kiarabu, kwa Kiswahili maana yake ni utumishi, na yule mtumishi ndio huitwa abdun kwa lugha ya Kiarabu. Sisi kwa Kiswahili tunamuita mtumishi. Sasa social service, huduma ya jamii, maisha kwa ujumla kwenye mazingira yetu yana maelekezo ya Mungu moja kwa moja. Ikiwa Mungu kakufundisha mpaka kusalimiana na mwenzio, jambo dogo tu la kawaida, hawezi kuacha na makubwa makubwa mjipangie wenyewe. Qur'ani inakwambia wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu bi ahsana minha au rudduha, munapoamkiwa nyinyi kwa maamkizi yale yaliyoagizwa nyinyi kama Waislamu muamkiane. Wewe ulioamkiwa au uliosalimiwa, rejesha salamu vizuri zaidi au kama vile ulivyosalimiwa. Tunaambiwa katika fikhi, akmalu salami, ukamilifu wa salamu ni matamshi matatu: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, amani ya Allah iwe juu yenu na rehema za Mwenyezi Mungu na baraka zake. Huo ndio ukamilifu wa salamu. Kakusalimia mtu kwa uchache wa salamu, assalamu alaikum, amani ya Allah iwe juu yenu. Sasa wewe uliopewa hiyo salamu, Mwenyezi Mungu anakwambia wewe jibu vizuri zaidi, ahsana minha, vizuri zaidi kuliko ulivyosalimiwa. Kwa hiyo akikwambia assalamu alaikum, wewe mjibu kwa ukamilifu kama nafasi ipo, wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Au rudduha, au jibu vile vile assalamu alaikum wa alaikumus salam. Inna Allaha kana bikulli shay'in muqita, Mwenyezi Mungu ana note kila kitu, kila kitu. Sasa anakufundisha Mungu kusalimia, ina maana haya tu ndo anayoyajua. Hayo mengine makubwa ya business administration na mengineyo akuachie wewe mwenyewe, kwa sababu umesoma economy.
Wapi weye? Hayo pia yamewekewa utaratibu, fuata ule wa Mungu. Utakapofuata wa Mungu, kama ni mtu wa uchumi, kama ni mtu wa utawala, kama ni askari, kama ni nani, utakuta hapo Mungu kakupa wewe majukumu yako vipi ufanye. Utakapofanya kama Mungu anavyotaka, kazi yako yote ndio inakuwa ibada, na madamu umeabudu, yeye ndo atakaye kulipa. Mshahara wako kwa aliyekuajiri upo kama kawaida, haina tatizo, lakini na kwa Mungu atakulipa kwa sababu ya wema wako, kwa kufuata maagizo yake kwenye kazi yako. Maisha yako kwa ujumla yana maagizo ya Mungu. Usiende kama unavyotaka mwenyewe, wala usipangiwe na mtu asiona dini. Wewe kwanza ujue dini yako, uiapply kwenye mazingira yako yote yote, kila utakapokuwepo. Hapo ndo utakuwa unaabudu na kazi yako ndo itakuwa ina thamani. Ulichokifanya kitakuwa ni ibada na Mungu anakulipa thawabu. Maslahi ya dunia unapata na thawabu kwa Mwenyezi Mungu ipo. Hizo ndo unazokwenda kulipwa kiamani. Haendi kusema mliwapa mishahara midogo hawa askari, mimi leo ndo ninawalipa basi. Hapana, hulipwi kwa sababu ya uaskari wako ulioajiriwa na watu wasio na dini. Allah anakulipa kwa uwajibikaji wako kwa mujibu wa vigezo vya dini alivyokupa. Kwa hiyo wana wa Israeli, Mtume anasema kanat banu Israil tasusuhumul anbiya. Wana wa Israeli kwa muda mrefu walikuwa wanaongozwa kisiasa na manabii wao. Siasa ni mipango ya uendeshaji jamii, uendeshaji nchi. Kwa hiyo wale manabii wao walikuwa ni kama hawa tunaowaita sisi marais. Kwa hiyo administration ya nabii kuiendesha nchi yake ina apply kila pahala. Vita wamepigana, kwa hiyo walikuwa wana majeshi. Makosa ya jinai yanatokezea, kwa hiyo walikuwa wana mahakama. Kila kitu kipo kwenye dini. Sasa nyinyi mnakifanya vingine kibatili, huu utaratibu wa humu unaachwa. Hili ndo waliloonywa Mayahudi kwamba mipango ya Mungu wao hawaelewani nayo, wanataka wajipangie wenyewe. Kule kwa wao watumwa ndo waliokataa, walijikomboa kutokana na utumwa, hata utumwa kwa Mungu wamekataa, na nyinyi ndo mnavyotaka. Kuweni watumwa kwa Mwenyezi Mungu, mumtumikie ili ndo atakulipeni. Aya nyingi huku nyuma tushapita. Ya ayuha nasu, enyi watu, ibudu rabbakum, nyote mnapaswa mumwabudie Bwana wenu, Mungu wenu, alladhi khalaqakum, ambaye kakuumbeni nyinyi, walladhina min qablikum, na ndiye aliyewaumba waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun. Kwa njia hii ndo mtasalimika, la sivyo hamna salama nyinyi. Nyingi aya nyingi sana tushasoma. Kwa hiyo wana wa Israeli Mwenyezi Mungu kwa muda mrefu alikuwa anadili nao kama hivi. Ni kauli za wazi, tulichukua miadi kwenu na nyinyi mkakiri kwa hatua ya awali kwamba mtamwabudu Mungu peke yake na wazazi wenu mtawafanyia hisani, mtawatunza na watoto mayatima, mtawaangalia maskini na mtakuwa mna muamala mzuri wa kijamii baina yenu. Wa idha akhadhna mithaqa bani Israil, ay maana yake udhkuru, kumbuka, hina akhadhna ala aslafikum, udhkuru, kumbukeni nyinyi wana wa Israeli wa sasa, hina akhadhna ala aslafikum, pale tulipochukua kutoka kwa wenzenu waliopita nyuma yenu huko, ya maashara alyahudu, enyi Mayahudi, alahda, tulichukua kwao wenzenu ahadi, almuakadu, ambayo ilikuwa ina uzito, bilqasami, wa kiapo, ghayata taakidi, tulichukua ahadi yenye msisitizo mkubwa wa taukidi, kwamba kwa kiasi kikubwa kwa vile tulivyoagana nao tulitegemea labda wataogopa na watatii. Tumesomewa aya nyuma, walinyanyuliwa mlima Turi juu, wakaambiwa chukueni mafunzo ya Taurati na muyatumie ili msalimike, lakini pia haikuwa dawa. Ahadi Mwenyezi Mungu aliyochukua kwa Mayahudi ni hii, la taabuduna illa Allah. Wazazi wenu huko nyuma tuliahidiana nao kwa kuwaambia mnakubali kwamba hamtaruhusiwa kumwabudu yoyote ila Allah. Kwa hiyo alilopanga Mungu ndo mlitumie, mlitendee kazi, sio mnalopangiwa na wakubwa wenu. Sasa sisi tuna vyombo vya maamuzi, vyombo vya kutunga sharia, na Mungu ana maamuzi yake kwa mamia na sharia chungu nzima, sijui zimeletwa zikatumiwa wapi na nani wa kuzitumia. Kwa msisitizo mkubwa Mayahudi waliambiwa wanalazimika kukitumia kitabu na watumie yaliyomo ndani ya kitabu, na Mwenyezi Mungu akamwambia la taabuduna illa Allah, hampaswi kumwabudu yoyote, hampaswi kumtumikia yoyote ila Allah. Allah ndo mumtumikie kwa mipango aliyokupangieni. Yani tulichukua kwenu miadi Bi alla ta'budu ghaira Allah, kwamba nyinyi hamtamwabudu mwingine yeyote zaidi ya Allah. Wa bil walidaini ihsana, na ahadi nyingine tukachukua kwenu kwamba lazima wazazi wenu muwatendee ihsani. Watu wanaoishi katika ustaarabu wa magharibi, Western culture, ni kwamba wazazi magharibi wanawalea watoto wao wanapokuwa katika umri tegemezi, umri wa kunyonya atanyonya, japo atapigwa kopo, maana mama hataki maziwa yake yaanguke, pigwa tu formula za viwandani ndo anakuwa na anatunzwa na wazazi wake kwa muda ule ambao hajajiweza. Watamsomesha vizuri shule ya msingi, sekondari, chuo, lakini akishakuwa mtu mzima, na kwa vipimo vyao mtu mzima ni miaka 18, basi hapo anakuwa ni mtu mwenye kujitegemea mwenyewe, akawa mwanamme akawa mwanamke, kaoa au hajaoa, kaolewa au hajaolewa, anakuwa ni mtu mwenye kujitegemea mwenyewe. Kwa hiyo yeye mwenyewe tena ndo atakayejua maisha yake yakoje. Ataishia kwenye sanaa ya uimbaji, sanaa ya maigizo, sanaa ya nini, atakuwa ni mfanyabiashara. Alimradi yeye akishaanza kujitegemea haonani tena na wazazi wake mpaka siku za Krismasi na Pasaka, kwa kupelekeana kadi tu pengine. Maana anaweza kuwa akazaliwa Uingereza, akaenda akaishi Australia, au akaenda akaishi Brazili, na kama ni mwanamke akaolewa huko huko Brazili, si lazima baba yake kuwepo kutoa idhini na nini. Ndio taratibu zao wao wenyewe. Lakini hawa wenye dini, Mwenyezi Mungu aliwapangia formula ya maisha inayokubaliana na umbile la mwanadamu. Haya masala dini yenyewe ndio iko hivi: wazazi wawili watendewe ihsani, wazazi wawili watendewe ihsani. Yani wa amarnahum, tuliwaamrisha Mayahudi, ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu muumbaji. Tuliwaamrisha Mayahudi bi an yuhsinu ila alwalidaini ihsana, kwamba wafanye inavyomkinika, wawafanyie vizuri wazazi wao wawili ihsani. Kwa hiyo mtu bado ana uhusiano na wazazi wake, kama wanavyosema wasanii wa Kiswahili, mtoto ni mtoto tu, kwa baba hakui. Madam baba yupo, we mtoto yule ni baba yako tu, na yeye anakuhesabu wewe ni mtoto tu. Lazima haki yake kama mzazi iwepo muda wote mtakaokuwepo duniani, na lazima mtoto awe ni mwenye kufanya ihsani kwa wazazi wake wawili, baba yake na mama yake. Amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hao watu wa magharibi haya ndo wameyakataa, na magharibi inaendeshwa na hawa Mayahudi wa Kristo kwa mila zao. Yale ya Mungu yamo haya kwenye vitabu vyao vya Taurati na Injili, lakini wameyakataa. Sasa wao ndo wanao vikao vya kimataifa vya kutunga sijui sheria hii na ile, sheria ya haki ya binadamu, sheria ya mtoto, sheria ya nani, si kutoka kwenye Taurati wala Injili. Na sisi ndo tunapangiwa huko na hao tunaletewa tu, ya kwetu pia tunayaona hayana maana, tunachukua ya kwao ndo tunayafanyia kazi. Mkiletewa huko sheria ya haki miliki, haya inafanya kazi. Mbona zipo taratibu zetu za masala ya biashara na miamala za kidini, hazinaambiwa hazifai kwa sasa, unapplicable, hazitekelezeki. Sijui zitatekelezwa wapi, barzakh, kaburini, na wakati zimeletwa zitumiwe duniani. Kwa hiyo hawa ni Mayahudi wana wa Israeli, Allah kaagana nao kwenye kitabu chao, na sisi ni Waislamu. Ahadi kama hizi zimo kwenye kitabu hiki hiki cha Qur'ani. Kama kuna mtu anazisikia au anazifahamu, basi tujue kwamba tuna wajibu wa kuzichukua hizi na kuziapply katika maisha yetu ya kila siku. Wadhil qurba wal yatama wal masakin, kama tulivyohusia wazazi wawili kutendewa wema, ni hivyo hivyo tumeagiza mtu awatendee wema ndugu zake wa karibu, watoto mayatima na watu maskini kwa ujumla. Kwenye sura ya 17 Mwenyezi Mungu amesema, waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Hiyo wameambiwa Waislamu, sio Mayahudi. Mola wenu ameamua mwenyewe, kaamua hivyo, suala la ibada lisitekelezwe popote ila kwake yeye, ndo wa kuabudiwa, na wazazi wenu wawili mjitahidi kuwatendea ihsani. Imma yablughanna indaka alkibara, ikiwa watafikia utu uzimani wazee wako, Ihdahuma au kilahuma, mmoja kati yao au wote wawili. Maana inawezekana mmoja akatangulia mbele yake, umebaki na mmoja. Sasa huyo mmoja bado ni wajibu kwako kumtendea ihsani, kama unao wote wawili au unaye mmoja, lakini umtendee ihsani. Imma yablughanna indaka alkibara ihdahuma au ahaduhuma au kilahuma, wakifikia utu uzimani mmoja kati yao au wote wawili, fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma, usiwaambie matamshi ya ufedhuli wala usiwakemee, usiseme nao kwa lugha ya ukali. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusu uffin, ma maana uffin ya Rasulullah, hili neno ufi maana yake nini ewe mjumbe wa Mungu? Waliyemuuliza ni Waarabu kama yeye, Kiarabu ndo lugha yao, lakini kuna baadhi ya terminology kwao ilikuwa pia wanahitaji kupewa ufafanuzi. Uffin nini maana yake? Mtume akasema, walladhi nafsi biyadihi, ninamuapa yule ambaye nafsi yangu imo mkononi mwake, lau alimtu kalimatan ahqara min dhalika, kama mimi ningelikuwa ninalijua neno jengine dogo zaidi, dhaifu zaidi kuliko hilo la ufi, lanahaitukum anha, pia ningelikukatazeni neno hilo kwa wazee wenu msilitumie. Ni neno lolote lile ambalo mzee hajisikii wewe kusema naye kwa neno hilo, hata kukuita fulani wewe usema ah, hiyo ah, maana yake akiisikia haimpi raha mzee. Leo ananiambia mie ah, tabu yote niliyoipata kwake mimi sivai, sikogi, sifui, natumia yeye. Mimi kama kidogo kipo mpaka nihakikishe yeye kashiba. Leo mimi wa kumwambia neno akaniambia ah, mzee huitafsiri sana, akakumbuka ya zamani mengi. Sema haya Mungu yanamuelea, wewe unaharibikiwa mwenyewe, unajiona ndo umeoshi, umesoma vyuo vya Ulaya, umerudi hapa unaona aibu rafiki zako wa Ulaya kuwaonyesha huyu ndo babangu, maana mshamba hapendezi. Wewe sasa ndo umekuwa mtu wa maana wa thamani, kumbe ule utu wako ulitokana na jitihada yake hiyo changa aliyokutoa huko chini. Leo umekuwa mtu humjali. Sasa Mwenyezi Mungu yeye kaweka strictly prohibited, matamshi yoyote mabaya ya kumuudhi mzee hapo kayaingiza kwenye neno moja tu lenye harufi mbili, ufin. Fala takul lahuma uffin, msiseme nao wazee wenu kwa maneno yasiyoridhisha. Wala tanharhuma, wala kusema nao kwa sauti ya ukali. Vijana mjini wasema kurapu, yaani mtoto anarapu kwa baba yake. Msirapu kwa wazee, Mungu hataki. Wakul lahuma qawlan karima, semeni na wazazi wenu maneno mazuri ya heshima. Waqfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, na uwainikie wazazi wako ubawa wa idhilali kwa kuwaonea huruma. Waqul, na uwe unasema rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, Mola wangu warehemu hawa wazazi wangu wawili kama walivyonilea mimi nilipokuwa mdogo. Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum in takunu salihina fa innahu kana lilawabina ghafura. Maneno ya Mwenyezi Mungu mara nyingine kwenye moyo wa mtu mwenye imani yanakuwa na uzito wake. Kama angeliacha hapo hapo tu Mwenyezi Mungu kasema msiwaambie ufin, basi ingelikuwa sisi watoto tuliozaliwa tuko kwenye hard time. Ina maana tena ingelikuwa ukauke tu kijeshi, mambo mengine usiyachukulie hatua kwa mzee. Lakini Mwenyezi Mungu akasema rabbukum a'lamu bima fi nufusikum, Mola wenu anayajua yaliyomo ndani ya nafsi zenu nyinyi watoto, anayajua pia na yaliyomo katika nafsi za wazee. In takunu salihina, nyinyi mkiwa ni wema, fa innahu kana lilawabina ghafura, Mola wenu kwa wanaorejea kwake ni mwingi wa kuwasamehe. Sababu ya aya hii ni nini? Mnajua ni kwamba wazee ni wanadamu kama sisi watoto ni wanadamu, na wazee hulemaa katika uzee wao kwa tabia zao zile zile za ujanani. Kama mzee tangu ujana wake muhuni muhuni, mtu wa kutukana tukana, mtu wa sokinai, haridhiki, basi akizeeka yule anakuwa na fujo kweli kweli mzee huyu. Watoto wanapata tabu sana. Sasa sio kwamba Mungu kakufunga wewe usimjibu ufi tena ukabaki basi mzee mzee, unaumia. Lakini Mwenyezi Mungu akwambia kama nyinyi mko kwenye wema, mnamkemea mzee kwa kutengeneza, Mungu anajua yaliyomo katika nafsi zenu. Nyinyi tu mnapaswa mcheke, isiwe kumjibu yako kwa jeuri au kwa kutokuridhika naye au kwa kumuona kinyaa. Kama unamjibu kwa kutengeneza, Allah anajua kilichomo moyoni mwako. Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum Mola wenu pia anaangalia na anajua yaliyomo katika nafsi zenu. Hajakuwekeni katika kibano moja kwa moja, lakini anaangalia pia yaliyomo katika nafsi zenu. In takunu salihin, kama mnawatriti wazee kwa ukali au vipi, kutokana na kutengeneza, fa innahu kana lilawabina ghafura, Mwenyezi Mungu yeye ni mwingi wa kusamehe kwa wanaorejea kwake. Maana unamkuta mzee mwingine anapita huku mitaani, akawa kila anayepita njiani anamuomba, baba nigaie shilingi 50 mwanangu, angalau kahawa. Mwanangu kuzaa sikupata, na watoto 8 mie, lakini hawanijali, hawanithamini, hawanitaki. Mie hapa unaponiona tangu jana sijala, sijapitia kitu tumboni na watoto nao. Baba muone Mungu, usinione mie. Anakushitakini kwa viumbe mama yenu au baba yenu. Umejitahidi, hii shati kwa mzee safi sana, nampelekea shamba, unanunua mjini unampelekea. Ukifika, wewe ndio umeniona mimi kuvaa shati hili, mimi ndio nilivyokuwa nakununulieni hii shati ya kuvaa binadamu, chukua mwenyewe basi kama mali. Unajinyonga, mzee sijui nimfanye nini, hana shukurani. Sasa haya Mungu pia anayaona kwamba wengine wazee wetu wanazeeka vibaya na zile huluka zao za ujanani zilizokuwa mbaya toka hapo. Kwa hiyo na akizeeka ndo zinakuwa zinaongezeka, akili inakuwa toka hapo haipo, na mambo yake ndo hayo ya fujo. Basi wewe tena uyachukulie tu, lakini unatakiwa ujitahidi kutenda wema kwa mzazi wako ala kulli hali. Kwa hiyo na Wayahudi nao waliambiwa wafanye hivyo, wabilwalidaini ihsana, tuliwaambia na wazazi wao wawili wawafanyie ihsani, na si wazazi wawili tu, wadhil qurba, na ndugu wa karibu pia. Kwenye sura hiyo hiyo Isra, Mwenyezi Mungu anasema kuwaambia Waislamu, ndo sisi, waati dhal qurba haqqahu wal miskina wabna sabili wala tubadhir tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin wa kana ash-shaytanu lirabbihi kafura. Waati dhal qurba haqqahu, wewe Muislamu popote ulipo, vyovyote ulivyo, wewe ni sehemu tu ya familia yako. Kwa hiyo chochote cha kwako unachochuma, sehemu ya ndugu zako imo humo. Kwa hiyo wape ndugu zako haki yao. Tunalaumiwa sana na watu wa magharibi kwamba Waafrika tunaishi kinyamanyama, tunaishi kwenye expanded families. Yani kuna kituko kimoja mimi mwenyewe nimesimuliwa kinanichekesha na nyinyi mtacheka nikikwambieni. Kuna kijana mmoja wa Tanga, hapo Tanga, Tanzania bara, ndo vijana wa siku hizi, kaendelea, kaenda Ulaya, karudi na girlfriend wake wa kizungu Mwingereza, kaja naye Tanga kwao, kamuonyesha wazee wake, kakaa naye hapo rafiki yake tu. Lakini ndo mnajua tena wengine ukipeleka barua ya uchumba tu, wazee wenyewe wanamwambia binti yao, tena ndo mchumba wako huyo, ondoka naye basi, usimwache peke. Mchumba tu, hamjaoana. Sasa hili kwao sio aibu, sio kinyaa. Kaja na girlfriend wake, kampeleka kwao, kakaa naye mwaka mzima. Alipomaliza ziara yake huyo binti wa Kiingereza anaenda zake kwao, wenyeji wake pale, mashemegi wakwe na nini, wakwe yao wao sio wakwe rasmi. Wanamuuliza, haya, unaenda zako hapa kwetu umeona kipi ambacho hutokisahau kilichokuvutia? Mzungu akasema, wallahi nimevutiwa na mambo manne, na nikifika kwetu nayaandikia kitabu, sitoyasahau. Mambo yapi? Yanachekesha kweli mambo yenyewe. La kwanza akasema, hapa Afrika nyinyi mna familia kubwa kubwa sana. Yaani mimi tangu nimekuja hapa humu nyumbani watu tele, kila ninayemuuliza anaunganishwa unganishwa mpaka mnakuwa jamaa yenu. Kwa wao hilo hakuna. Familia ya Ulaya ni mume, mke na mtoto wao mmoja au wawili na mbwa, basi ndio ilivyo. Mbwa ni member of family Ulaya. Baba, mama, yani ni mume na mke, watoto wao wawili na mbwa wao, ndo familia tayari. Hapo hamna uhusiano na yoyote mwingine, wala usije wakati wa mlo ukasema utaambiwa karibu, hamna, ni wao wenyewe. Sasa yeye kashangaa kuja Afrika, hapo kwa huyo boyfriend wake anakuta nyumba moja hiyo tena vibanda tu vya Kiswahili, mna watu tele, kila alokuja humo anapangiwa udugu, huyu alikuwa shangazi yake huyu na babake huyu alikuwa hivi na hivi. Basi asema tena hapo mimi nimeblow. Yaani familia zenu kubwa sana nyinyi. Hili nitaliandikia kitabu. La kwanza hili limemshangaza mzungu. Kwa wao hakuna vitu kama hivyo, hapa ndo kashangaa. Lakini ndo tunavyoishi kweli.
Na sikukuu hiyo inakuja, wanaotoka shamba za wapi, kusini, kaskazini, wenzetu kwa kaka, wanakusanyika tele. Wao wazungu wakija wanashangaa, wote hawa jamaa zako? Naam, wote wangu, na wanategemea mimi. Yeye hilo limemshangaza. La pili anasema, nyinyi wa Afrika mkitembea njiani mnatembea kama wagonjwa hivi. Yaani wewe unakuta watu mjini tena sio shamba, wanakwenda taratibu kama wanaumwa umwa hivi. Yaani kule kwao kukicha tu na hamkani zao, muda hauwatoshi. Mbio tu, kila mtu uko busy, kike kiume, mazoezi tu. Hapa mtu anamkuta kapoa, hana wasiwasi, anaweza akakaa pahala kwa dakika kidogo akasalimiana na mtu. Hili la pili, kwamba watu wakodoro Afrika, kwake yeye ajabu, na ataliandikia kitabu. La tatu anasema, salamu zenu nyinyi kubwa, mnasalimiana sana kwa muda mrefu. Yaani akifuatana na rafiki yake tena humo njiani, kama sisi watu maarufu tena ndo angeshoka mwenyewe. Maana ustadhi kidogo huna haja na wewe. Tena hiyo salamu, habari zako bwana, nyumbani hawajambo, habari zako tuzuri. Hayoshi maongezi ya kusalimiana. Na hili kwake mzungu ajabu. Anasema na hili ataliandikia. Lakini la nne hilo ndo babu kubwa. Anasema la nne lililomshangaza sana, anasema kashangazwa na kuku kutoka wenyewe, alafu akarudi jioni. Ile siku ya kwanza yeye wanafunguliwa wale kuku kibandani, anasema mbona mnawatoa na hawajafungwa hawa? Anaambiwa hawa watarudi tu wenyewe, kuku wa Kiswahilini huku watarudi. Hakuamini, anasema saa 10 jioni kakaa nyumbani ahakikishe wale kuku wamerudi kweli. Basi anawaona mwenyewe anachomoka huko wa huku wa huku, wakaingia kibandani. Anasema hii kubwa Ulaya hakuna, hajapata kuona. Kwa hiyo sikusudii kuchekesha, lakini ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mafunzo kayafanya watu wanaishi kwa raha sana wakiyachukua, wasiokuwa nayo wana admire. Kwa hiyo kausia suala la kuwatendea wema wazazi na kuwatendea wema ndugu wa karibu. Wana haki yao ndugu kwako, kwa hiyo ile haki yao utoe, uwape, ipatikane. Wadhil qurba, na ndugu wa karibu, waliyatama, na watoto mayatima, walmasakini, na maskini. Wala tubadhir tabdhira, wala usifanye ubadhirifu katika matumizi. Maana Mwenyezi Mungu hajakwambia toa tena wewe ndio ufilisike, chote uwape. Sema usifanye ubadhirifu, toa kiasi ya haja. Innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin, wabadhirifu wa matumizi ya neema yote ile wanakuwa ni ndugu wa sheitani. Wakana shaitanu lirabbihi kafura, na shaitani kwa Mola wake alikuwa ni kiumbe aliyekufuru. Kwa hiyo ni ahadi ambayo Mwenyezi Mungu amechukua na viumbe wake, la taabuduna illa Allah, msimwabudu yoyote ila Allah. Bi an la taabudu illa Allah, ahadi aliyochukua Mwenyezi Mungu, msimwabudie yoyote ila yeye Mwenyezi Mungu. Wa bil walidaini ihsana, na mutende ihsani kwa wazazi wenu wawili. Yani wa amarnahum, tuliwaamrisha Mayahudi bi an yuhsinu, ili watende ihsani, ila alwalidaini, wawatendee wazazi wao wawili. Kila mtu awatendee ihsani wazazi wake wawili. Wadhil qurba wal yatama wal masakin, pamoja na wazee watendewe ihsani pia ndugu wa karibu, watoto mayatima na watu masikini tu wa kawaida. Shida zao watu wengine wenye uwezo wazijali watu masikini, wasaidie kwenye shida. Yani ana maana Mwenyezi Mungu kusema wa an yuhsinu aidan, tuliwaamrisha watende ihsani pia ila al-aqribai, kwa ndugu zao wa karibu, karibu kwa nasabu zao, wamehusiana ndugu zao, jamaa zao. Waliyatama, wawatendee pia ihsani na watoto mayatima, alladhina mata abauhum, ambao wamekufa wazazi wao, wahum sigharun, hali ya kuwa wao bado ni wadogo. Hawa ndo mayatima. Anatamani na yeye angelikuwa na baba yake akapata zawadi baba akirudi. Lakini wewe baba mwenye watoto wako unarudi na zawadi, watoto wako wanakuzongea tele, baba zawadi yangu, baba zawadi yangu. Yule yatima pale unamsusa, anajisikia vibaya sana. Kama Mungu anajihisi kalaumika yeye kumuondoa mapema baba yake, kumbe hawakumfanyia huyu mtoto hisani wapo. Katoa hilo agizo Mungu mwenyewe, hawa mayatima watendeni hisani. Kufanya hilo unatekeleza agizo la Mwenyezi Mungu. Walmasakin, na watu masikini. Alladhina, masikini ni watu ambao ajazu anil kasbi, chumo lao ni dogo, Mapato hayalingani na matumizi. Yaani anaweza kuhangaika akaenda zake sokoni pale, mara manispaa umepita, embe zake za kizungu akazichukua, mtaji ndo haupo hapo. Mara sijui kachukua fulana mkononi, anapita wanamnyang'anya, anasema umetia kwenye mfuko haramu, anarudi nil, hana kitu. Sasa pengine kabahatika kupata mapembe na kapita dagaa la kuosha la 200 kachukua, hana kitu, mfuko umemalizika. Sasa akirudi nyumbani anasema na chumvi yenyewe pia hamna umndani. Wewe kumsaidia angalau chumvi akatia kwenye lile dagaa lake, pia umempa msukumo. Hiyo ni msaada wa kibinadamu, ni katika ile almaun, misaada midogo midogo. Kwa hiyo hii ni katika jumla ya ihsani, watu kufanyiana tu mitaani. Angalia shida zake ndogo ndogo ambazo una uwezo wa kumsaidia, msaidie kwa ajili ya Allah. Fungu lako na wewe lipo kwa Mwenyezi Mungu, ndio umewekeza haya, ndio utaenda kulipwa. Sio lazima ulichonacho umpe chochote. Angalia mtu maskini, shida yake ya msingi, usaidie kumtatulia au kumpunguzia. Hayo ndio yaliyohimizwa sana watu waishi katika hizo expanded families. Ulaya wao hawana, na ndio maana mtu kama alikuwa ana uwezo kafilisika, anamwita mkewe na wanawe, anajipiga, anawapiga risasi, anajipiga na yeye, kakata tamaa na maisha. Hana mjomba, hana shangazi. Kesi kama hizo Ulaya zipo, lakini kwa hapa alhamdulillah tunashukuru ala kuli hali, pamoja na matatizo yote. Hapa kuna watu washafukuzwa kazi, kazi za watu za serikali, kakopa, kanyang'anya, kaazima, kapata mtaji, kafanya biashara, jua kali pamevamiwa, mali yake yote imekwenda, imetaifishwa, hana kitu na ana madeni. Alikuwa akajenga nyumba maeneo yasioruhusiwa, limepita greda mote humu likang'oa, nyumba yake kavunjiwa mtu, hana pa kukaa, na ana mke na watoto, hana kazi, mtaji umekwenda, nyumba ya kukaa kavunjiwa. Kama Ulaya mtu anajipiga risasi mambo yakaisha. Hapa mtu ana survive kwa sababu ya dini, na dini ndio imetupa mafunzo haya. Sio kwamba unamuona mwenzako yamemfika ukasema kayataka kayataka. Hapana, Mungu kasema tuangaliane kwenye mambo kama haya. Ni maagizo ya Mwenyezi Mungu, Mayahudi pia wamepewa. Waqulu linnasi husna, na wasia Mwenyezi Mungu pia anasema mnapoongea na watu kwenye community maneno yenu yawe mazuri. Na sie pia Waislamu tumeambiwa, mtume wetu kapewa aya akaambiwa atuambie sisi, wa kulli ibadi, Muhammad waambie waja wangu, yaqulu allati hiya ahsan, wanapoongea maongezi tu ya kawaida wachague namna nzuri sana ya kupresent maneno yao. Wewe mwenyewe unaongea na rafiki yako, ndugu zako, jamaa zako, mkeo nyumbani, lakini hebu peleleza hayo unayosema, pengine unakusudia kumtania yeye, anayachukulia serious mkeo kwa tafsiri anayojua yeye, yatakuchachafya mwenyewe. Sio umezoea wewe, siku fulani uliniambia hivi na hivi, maneno tu uliyosema, wala hukuyasema kwa nia mbaya, yeye kayatafsiri. Maneno yanaleta maafa. Sijui kama mie tu ndo yananikuta, lakini najua maneno nyumbani kwako mwenyewe, maneno unayosema leo yanatafsiriwa, yanaleta balaa kubwa sana, yakakunyima utulivu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu pia na ili katupa wasia, mtume wetu kaambiwa, wa kulli ibadi, waambie waja wangu, yakulu lati hiya ahsan, mpaka wanapoongea wawe wanachuja yale maneno, presentation ya maneno yao iwe katika namna nzuri zaidi. Apime hili neno, sijui litazaa balaa gani, sijui litapokelewa vipi. Ile namna nzuri atakayoona yeye ndo apresent maneno yake. Sababu Mwenyezi Mungu anasema inna shaitana yanzaghu bainahum, sheitani huchukua haya haya maneno yao akawafitinishia wenyewe kwa wenyewe. Inna shaitana kana lilinsani aduwa mubina, kwa sababu sheitani kwa mwanadamu ni adui wa wazi kabisa. Sheitani ni neno ambalo tunalihisi liko katika abstract form, hatumuoni, hatumuelewi, lakini Mwenyezi Mungu kakithirisha mno kulitamka katika Qur'ani kwamba sisi tunaye adui huyu na ndiye anayeleta matatizo yote haya, ukorofi wote huu. Kwa hiyo haya yanaweza yakaepukika kwa kufuata hizi instruction za Mwenyezi Mungu. Mnapoongea na watu, ongeeni kwa lugha nzuri, si baya hilo, lakini wewe ukijitia kujua, ongea lugha mbaya halafu uone itakavyokuponza. Unaongea nzuri na unaishia mahabusu, lugha nzuri kabisa unaishia mahabusu. Seuze uongee lugha mbaya tena, basi watu watakumaliza kabisa. Wanaweza wakakuhoji na ukafa kwa hoja tu. Naam.
Wa aqimu salata wa atu zaka, na msimamishe sala, sio kusimamisha kuistop, kuitunza na kuisali vizuri, iswaliwe vizuri kwa nyakati zake na kwa kuzingatia. Na zaka ni mzunguko wa masala ya uchumi, machumi ya mtu, kumiliki kwake mali na kutumia, kwamba unachokimiliki hichi kina haki maalum kwa kipindi maalum, unatakiwa na sharia utoe, iwe ni haki ya watu wengine, maskini, mafakiri na wale ambao wameorodheshwa katika Qur'an. Kwa hiyo mnapotekeleza swala mnakuwa mmetimiza wajibu wenu kwa Mola wenu, na mtakapotekeleza zaka mmetimiza wajibu wenu kwenye haki za viumbe wenzenu. Haki za Mungu zitatimizwa na haki za viumbe zitakuwa zimekamilika. Hiyo ndio dini yenyewe. Wayuqimu salata wa yutu zakata wa dhalika dinul qayyima. Wameamrishwa wasimamishe swala, watoe na zaka, na hiyo ndio dini yenyewe. Hasa maisha yao yote yamo humo, watimize haki za Mwenyezi Mungu na watimiziane haki zao kama viumbe wenyewe kwa wenyewe. Mayahudi wamepewa mfumo huu kama wetu sisi. Huu ndo Uislamu, ndo mwenendo mzima wa maisha anaouridhia Mwenyezi Mungu. Yani salu, Mwenyezi Mungu kawaambia swalini nyinyi Mayahudi, wazaku, nafanyeni hii amali ya zaka, chumeni sana, lakini mnachomiliki kwa kipindi fulani mtoe sehemu aliyoitaka Mwenyezi Mungu mtoe, kama faradha Allahu alaikum, kama Mwenyezi Mungu alivyokufaradhishieni, basi tekelezeni hizo faradhi zake. Min adai ruknaini, kakufaradhishieni Mwenyezi Mungu kuzitekeleza hizi nguzo mbili, ya zaka na ya sala. Alazimaini, ni nguzo mbili kubwa kabisa katika dini yenu, ai salatu wa zakatu. Nguzo zenyewe ni sala na zaka, ndio ukamilifu wa dini yenyewe, nguzo hizo zikisimamishwa na zikatunzwa vizuri. Liannahuma, kwa sababu nguzo hizi mbili, a'dhamu la ibadati, ni ibada kubwa zaidi kuliko nyingine, albadaniyatu walmaliya. Ibada moja katika hizo ni ibada ya kiroho, inaitwa alibadatu albadaniya, ibada ya kimwili. Ni ibada ya kimwili, huwezi kusema ukaijalia kama body exercise. Yaani mwingine ikiadhiniwa swala ile asubuhi ndo anakimbilia kwenye mazoezi, mwingine anakimbilia sokoni, lakini mwingine anajua akatekeleze wajibu huu kwanza. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kaweka hayo mazoezi unayokwenda mle yote yanapatikana kwenye swala, kama ungekuwa unajua maana ya swala. Hii ni ibadatul badania, ibada ya mwili wako. Walmalia, na zaka ni ibada ya mali yako. Vipi unachuma, vipi unamiliki ulichochuma, na vipi unatumia, ni masala ambayo Uislamu umeyawekea taratibu kwa ujumla wake. Kwa leo inshallah tupitie tena hii aya moja, muda utakuwa hauturuhusu kuendelea na aya nyingine. Tuirudie mara moja tafsiri ya neno kwa neno kuweza kudhibiti maana ya maneno yaliyotumika. Wa idha akhadhna mithaqa bani Israil, kumbukeni tulipochukua sisi miadi kwa wana wa Israil, la taabuduna illa Allah, hamruhusiwi kumwabudu yoyote ila Allah. Wa bilwalidaini ihsana, na wazazi wenu wawili muwatendee wema. Wa dhil qurba wal yatama wal masakin, na muwatendee wema pia ndugu zenu wa karibu, watoto mayatima na watu masikini. Waqulu linnasi husna, na mnapoongea mseme vizuri na watu, semeni maneno mazuri ya maana. Wa aqimu salata wa atu zakata, na mtunze swala zenu na mtekeleze ibada ya zaka. Thumma tawallaitum illa qalilan minkum, kisha mkapuuza isipokuwa wachache kati yenu. Wa antum muridun, na mmekengeuka kwa sababu ya kupuuza tu, sikuwa hamkuelewa. Sehemu ya mwisho ya aya tutakuja kuimalizia kesho inshallah, pamoja na kuanza aya nyingine. Wa ala hadha alqadri yaqif, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim ونجنا من الهم والغم والكرب العظيم ومتعنا بالنظر إلى وجهك الكريم واجعلنا من الذين تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم واختم لنا بالسعادة منك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا ندعوك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. أنت عالم بجميع حوائجنا فاقضها، وأنت عالم بجميع عيوبنا فاسترها، Innaka anta allamul ghuyub. Allahumma ati kulla sa'ilin minna mas'alatahu wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah innaka.